Swali lingine ambalo la muhimu ambalo nataka kukufundisha leo hii ni jinsi gani unavyoweza kuwasiliana na wateja wako kwa haraka zaidi, hata kama wako 10, wako wangapi, unaweza kuwahudumia kwa haraka haraka zaidi. Okay? Kwa mfano mteja ni mtafute mtu mmoja hapa, tafute huyu, tafute huyu Ilham huyu, nataka nimtext sasa hivi yuko online. Sasa mimi nataka nimtext. Okay? Nimtext hapo. Kwa hiyo unakuta yeye tayari kakisha kutumia ujumbe, sawa? Sasa mimi nachoenda kufanya, unaweza ukamtumia mtu meseji, kwa mfano kama list ya bidhaa zako, kwa mfano, sawa, haraka haraka, so lazima uende kule sijui copy picha ufanyeje, umeona? Kama hapa kanijibu yeye, si ndio? Lakini mimi sitaki kumjibu, nataka nimtumie labda nimtumie SMS ya haraka haraka. Kwa hiyo utaenda hapo, utabonyeza hii stroke, ukibonyeza stroke zitakuja, ukiweka tu stroke yako utakuja na unaona ya kwanza hapa kuna quick reply, sawa, na kuna zingine business profile, umeelewa, na location yangu. Kwa hiyo pia kuna muda wa mimi kufanya kazi, sawa. Kwa mimi unakuta unataka kumtumia mteja wako labda location au nini haraka haraka tu, au vitu vingine ambavyo umevipanga haraka haraka sana unaviweka, sawa. Kwa mfano mimi nataka kumwambia current we are open, nimemtumie kwamba yale maelezo yote ambayo nimeandika pale kwenye ile profile yangu zote zinafanyaje, zinajieleza hapo chini kama unaova, we are current open, our business hours are Friday 24, Saturday mpaka Thursday, means 24/7 kama unavyoona. Kwa hiyo hii ni kitu cha muhimu sana ambacho wewe mtumiaji wa simu za Android, na sio Android pekee, ni mpaka na iOS ambao wale watumiaji wa iPhone. Hiyo ni tip ambayo nimekupatia iweze kusaidia kama mfanyabiashara wa online.